Naam, hii ni NiaMedia ikiendelea kukuletea mfululizo wa taarifa, habari na matukio mbalimbali. Ungana nami, naitwa Festo John Mchodo, the smart presenter in Tanzania. Siku chache zilizopita tuliweza kuwaletea habari kuhusiana na tahadhari ya kutokea kwa mashambulizi ya kigaidi nchini Kenya. Na taarifa zilizotufikia leo hii zinasema kwamba bomu lalipuka nchini Kenya na watu 10 wafariki papo hapo. Taarifa hii inasema kwamba bomu la kutegwa ardhini limelipuka nchini Kenya na kuua watu 10 waliokuwa wakisafiri kwenye gari ndogo aina ya Haisi. Gari hilo inasemekana kwamba lilikanyaga bomu hilo na kulipuka papo hapo. Ikumbukwe kwamba siku chache zilizopita baadhi ya ofisi za balozi za nchi za kigeni nchini Kenya ziliweza kutoa tahadhari ya uwezekano wa kutokea kwa mashambulizi ya kigaidi, tukio ambalo liliweza kuleta taharuki kwa baadhi ya watu. Lakini leo hii taarifa tulizozipata ni kwamba bomu limeweza kulipuka na kulipua gari na kuweza kusababisha upotevu wa mali na upotevu wa maisha ya watu. Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amen. Sisi kama NiaMedia tunaendelea kukuletea habari hizi na tutaendelea kufuatilia juu ya taarifa hizi ili kuendelea kukupa taarifa hizi kwa kina. Ili kuendelea kupata taarifa zetu, usiache kusubscribe, kushare na kucomment.